Kesha la asubuhi, Julai 17. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, wana wako na mabinti zako asubuhi ya leo tunasema asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa namna upendo wako ni wa agape. Hakika hakuna kitu kinaweza kuelezea na kuupima upendo wako, ila kwa imani tunaamini unatupenda, unatujali na ulikufa kwa ajili yetu. Tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo kujifunza kutoka kwako. Maneno haya tutakayoenda kujifunza, hebu kayafanye yakawe mapya maishani mwetu, yakatujenge katika imani, na zaidi sana yakatufanye tuendelee kuishi ile kweli tulionayo ndani yetu. Enda nasi sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada leo inasema wokovu mkamilifu kwa watoto wake. Imejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 aya 24 na 25. Neno la Mungu linasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kila uwezekano umefanywa kwa ajili ya udhaifu wetu. Kila shime imetolewa kwetu ili kuja kwa Kristo. Kristo aliutoa mwili wake uliovunjika ili kuununua tena urithi wa Mungu, ili kumpatia mwanadamu fursa nyingine. Kristo Yesu aliitetea jamii iliyopotea kwa maisha yake yasiyo na doa, utii wake na kifo chake katika msalaba wa Kalvari. Na sasa kapteni wa wokovu wetu hutuombea si kama mwombaji tu, bali kama mshindi anayedai ushindi wake. Sadaka yake imekamilika, na kama mwombezi wetu anatekeleza kazi yake aliyojipatia mwenyewe, akiwa ameshikilia mbele za Mungu chetezo chenye ustahilifu wake usio na doa na sala, maungamo na shukrani za watu wake, zilizojawa na harufu nzuri ya manukato ya haki yake. Haya hupanda juu kwa Mungu kama harufu nzuri sana. Sadaka inakubalika kabisa na msamaha huondoa makosa yote. Yesu Kristo anajitolea kuwa mbadala na mdhamini wetu na hampuuzi yeyote. Yeye ambaye kupitia upatanisho wake mwenyewe alitoa kwa ajili ya mwanadamu hazina isiyo na kikomo ya uwezo wa kimaadili, hatashindwa kutumia uwezo huu kwa niaba yetu. Tunaweza kuzipeleka dhambi na huzuni zetu miguuni pake kwa kuwa anatupenda. Kila mwonekano wake wa neno lake hutuita ili kumwamini. Ataunda na kufinyanga tabia zetu kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Katika nguvu zote za shetani hakuna uwezo wa kuishinda nafsi hata moja ambayo kwa imani sahili inajiachilia kwa Kristo Yesu. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Isaya sura ya 40 aya ya 29. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Julai 17 na mada inasema wokovu mkamilifu kwa watoto wake. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.